Moving on, the family of a Mount Kenya University student is in mourning after their loved one, Vivian Mideva, was found murdered in Nakuru on Monday. The 22-year-old student was found raped and murdered and her body dumped in a maize plantation 2 days after she traveled to Nakuru from Thika. The family traveled to Salgaa, Rongai sub-county, where they identified the body of Vivian. They're now calling on the police to ensure justice is served for their daughter, whom they have described as respectful, hardworking, and honest. Listen in.
Kifo cha Vivian kimetushtua. Sisi tulikuwa tunajua mtoto wako shuleni, lakini vile tuliona kwa news na tukapata habari kuwa Vivian amepatikana kwa mahindi kama ametupwa huko, kama yeye ni maiti. Hiyo kifo yake imetuhuzunisha sana, na sisi kama familia tunaomba serikali itupee justice ya mtoto wetu.
Niliongea na Vivian Jumamosi iliyoisha, nikamwambia kwa nini ukuje kutembea Kawangware, si tunaishi Kawangware Nairobi. Kwa nini ukujangi kutembea? Akaniambia mama, Jumamosi mimi naendanga library na Jumapili huwa nafua nguo zangu. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuongea na Vivian. Alikuwa mtoto ambaye ananiheshimu, mtoto nikimwambia jambo ananisikia. Sijui nini ilimsukuma mpaka apatikane Nakuru.
Nimemlea, amekuwa mtoto mzuri, amekuwa mtoto mkarimu, mwaminifu. Tumekaa vizuri tangu utotoni, masomo yake tangu ajiunge na masomo amekuwa mtoto mwa bidii, amesoma vizuri. Tumekaa naye vizuri kama baba yake, amekuwa mtoto hana mambo mingi, lakini sasa sijui nini ilimuingia.
Now let's take a look at other stories.